Mtazamaji wa Soma Vitabu TV, ninakukaribisha sana leo tena uweze kujipatia maarifa katika ubongo wako, na leo nimekuandalia kipindi kizuri sana ambacho kinazungumzia kuifahamu historia ya majina ya siku za wiki, lakini pia utafahamu katika somo lijalo historia ya majina ya miezi katika mwaka mzima. Sasa nikwambia kwamba bonyeza hiyo neno lililoandikwa subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele ili somo litakalofuata uwe wa kwanza kulipata moja kwa moja. Kwa hiyo fuatana nami katika kipindi hiki, naamini hautabaki kama ulivyo na kuna kitu kikubwa sana utakiongeza ndani ya akili yako. Sasa wiki ina siku saba: Jumapili, Jumatatu mpaka Jumamosi. Na hizi siku, kila jina la siku lina maana yake. Kila jina lina maana yake, lina historia yake. Na historia hii inaanza tangu enzi za uumbaji wa Mungu mwenyewe. Mungu yeye hizi siku alizitaja kama zilivyo. Siku ya kwanza aliumba nini, ya pili, ya tatu mpaka ya saba ya mwisho alifanya kitu gani? Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini leo majina yamebadilika? Leo tunaita Jumamosi, Waingereza wanaita Sunday au Thursday, Friday, zinamaanisha nini? Lakini pia hata Wagiriki, Warumi nao walikuwa na majina yao, lakini Wababeli nao walikuwa na majina yao. Sasa nikwambie, hizi siku zote haya majina tunayoyatumia leo yana historia, na hiyo historia imejikita katika miungu waliokuwa wakiabudu, aidha ni Wababeli au Wagiriki au Warumi, whatever. Kila mtu aliyaita kwa namna yake, lakini kwa ujumla tunatamani ufahamu ya kwamba tukianza na hii siku ya kwanza ambayo inafahamika sana Jumapili, katika Kiingereza cha kisasa wanaita Sunday. Katika ile Kiingereza cha zamani au Old English wao walikuwa wanaita Sunday, Sunday, lakini katika Modern English wanaita Sunday. Walatini wao walikuwa wanaita Dies Solis, Dies Solis, yani dies inamaanisha day na solis inamaanisha sun. Kwa hiyo Walatini wao walikuwa wanaita Dies Solis, yani Sunday. Sasa kwenye Sunday nini kilikuwa kinafanyika? Hapa kuna majina sun ambayo ni jua, lakini pia na day ambayo ni siku. Kwa hiyo ilijulikana kama siku ya jua. Warumi walikuwa wanaabudu jua. Warumi wale wapagani walikuwa wanaabudu jua. Na ufahamu tu ya kwamba kila siku ilikuwa na mungu ambaye kulikuwa na mungu fulani ambaye walikuwa wanaenda kumwabudu. Na siku ambayo ilikuwa na waabudu wengi ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda wanaabudu jua. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya 8 na mstari ule wa 16, nabii Ezekiel anapewa maono, anaonyeshwa watu wakiabudu jua kuelekea upande wa mashariki. Ukisoma huo mstari utafahamu zaidi. Sasa days hii inayozungumziwa hapa, hawa watu walikuwa wanaenda kuabudu jua. Kwa hiyo jua likapewa heshima ya kwamba iwe siku maalum kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo walipolitohoa wakaenda katika hiyo Old English iliyoisema, baadaye Modern English, na hatimaye Waswahili nao hawakuwa mbali, wakasema sisi tutaita Jumapili. Kwa hiyo Jumapili kwa kawaida imetokana na historia ya kuabudu jua. Watu walikuwa wanaabudu jua, lakini hakuwa Mungu halisi wa mbinguni. Siku inayofuata ambayo ni siku ya pili inajulikana kama Monday katika Kiingereza cha kisasa. Kwenye Kiingereza cha zamani au Old English walikuwa wanaita Mondaeg, Mondaeg. Baadaye Waswahili nao wakaita Jumatatu. Walatini wa zamani kabisa wao waliita Dies Lunae, Lunae. Sasa hii siku ya Monday ambayo ni Jumatatu kwa Kiswahili, kuna uhusiano wa jua pamoja na mwezi.
Yani Moon Day. Moon ambayo ni mwezi, lakini day ni siku. Kwa hiyo hapa kulikuwa na mungu mwezi, walikuwa wanaabudu mwezi. Kwa hiyo mwezi ulitukuzwa kama siku yao ya ibada, na hawa Wajerumani wa zamani ambao waliishi Ulaya ya kaskazini zamani sana, inasemekana waliabudu kwa wingi sana mwezi. Kwa hiyo mwezi hatimaye ukabadilishwa katika kalenda zote zilizofuata, hatimaye ikajulikana kama Monday katika Kiingereza cha kisasa. Haya, siku inayofuata ya tatu inajulikana kama Tuesday leo katika Kiingereza cha kisasa, lakini katika Kiingereza cha zamani waliita Tuesday Mode. Na huyu hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Tewi ambaye alikuwa ni mungu aliyekuwa anahusiana na mambo ya vita. Mungu wa vita, walikuwa wanaabudu mungu wa vita, alikuwa anaitwa Tewis. Na huyu alikuwa ni hawa waliokuwa wanaabudu zaidi walikuwa wanaabudu katika ile Ujerumani ya kaskazini au Ulaya ya kaskazini ya zamani sana. Sasa huyu Tewis baadaye wakabadilisha hili jina kwenda katika Kiingereza cha zamani wakaita Tewis Day, na baadaye katika Kiingereza cha kisasa wakaita Tuesday, na katika Kiswahili wakaita Jumanne, yani siku ya tatu ya juma. Kwa hiyo alikuwa anaitwa ni mungu wa vita. Haya, siku iliyofuata ambayo ni siku ya tano, siku ya nne inaitwa Wednesday. Wednesday katika Kiingereza cha zamani hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Odin, na baadaye katika Kiingereza cha kisasa wakamuita Woden. Huyu Woden wanasema alikuwa ni chief of all Germanic gods. Yani alikuwa ni mungu aliyekuwa alikuwa ni chief god, yani alikuwa ni mungu mkuu, sio mungu wa mbinguni. Katika ile miungu yote waliokuwa wanaabudu, huyu aliitwa Woden. Kwa hivyo basi akapewa heshima na heshima yake ikaangukia katika siku hiyo ya nne. Kwa hiyo akasema huyu mungu Tewis tutamwabudu rasmi katika siku ya nne. Kwa hiyo wakamuita Wednesday kutokana na neno Wooden. Kwa hiyo Wooden ikapelekea Odin, baadaye wakarudi tena wakarejelea hilo neno Wooden ikawa Wednesday, yani Wednesday ambayo tuko nayo leo. Lakini huyu Woden naye alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa Frigg, ndiye aliyekuwa amemuoa, ambapo Frigg yeye alikuwa anahusiana na masuala ya uponyaji, masuala ya utajiri, masuala ya ujuzi na masuala mengine. Haya, ninakupeleka katika siku nyingine ya tano. Siku hii ya tano katika Kiingereza cha kisasa tunaita ni Thursday. Thursday. Sasa asili ya hili neno ni thunder. Thunder katika Kiswahili ni radi. Sasa hapa walikuwa naabudu mungu aliyekuwa anahusiana na masuala ya hali ya hewa, lakini pia mungu aliyekuwa anahusiana na masuala ya mazao, uvunaji wa mazao. Kwa hiyo wakaanza kutohoa, neno likaanza kutoholewa kutoka Thursday akaenda akawa Thursday. Kwa hiyo alikuwa ni mungu aliyekuwa anahusiana na masuala ya radi pamoja na masuala ya hali ya hewa pamoja na mazao. Siku iliyofuata ambayo ni siku ya sita ilikuwa inaitwa ni Friday. Sasa Friday nimekueleza kwenye siku ya nne kuhusiana na huyu Wednesday ambaye asili yake ni Woden. Woden mke wake alikuwa anaitwa Frigg. Na kwa hiyo Frigg naye akapewa heshima ya kuabudiwa katika siku ya sita. Kwa hiyo akamtohoa kutoka Frigg akawa Friday. Alikuwa ni mungu wa vita, mungu anayehusiana na upendo, mungu aliyekuwa anahusiana na masuala ya uzuri, Friday. Kwa baadaye akawa na akaitwa Friday.
Halafu siku ya mwisho katika juma ikawa ni Saturday, ambayo ni siku ya saba. Siku ya saba. Na hapa walikuwa wanaabudu sayari ambayo ni Saturn. Saturn alikuwa ni mungu aliyekuwa anahusiana na masuala ya kilimo. Kwa hiyo katika Kiingereza cha zamani wakamuita ni Saturn's Dies katika Kilatini, na baadaye katika Modern English basi wakamuita Saturday. Kwa hiyo utagundua sasa katika kila siku iliyokuwa waliokuwa wanaabudu kulikuwa na mungu fulani. Na kati ya siku zote hizi inaonekana hii siku ya saba ilikuwa na waabudu wachache sana. Kwa hiyo walipewa wale Wayahudi waliokuwa wanaabudu kipindi hicho. Kwa sababu hawa Wayahudi walikuwa ni wachache, wakapewa hii siku, wakaitwa hii siku itakuwa ni ya Wayahudi, Saturday, yani siku ya saba. Mpenzi mtazamaji, naamini umenielewa na umepata kitu fulani ambacho kitakuwa msaada sana kwako. Sasa subscribe ili somo lijalo linalozungumzia majina ya miezi uweze kufahamu tena. Mungu akubariki sana.